Hizi ni siku chache kabla ya Saddam Hussein kunyongwa. Maisha yake jela yalikuwa ni ya kushangaza mno. Imetimia miaka 18 tangu aliyekuwa rais wa Iraq Saddam Hussein kunyongwa hadi kufa. Rais huyo mashuhuri sana ulimwenguni aliuawa na kunyongwa na serikali iliyofanya mapinduzi ikisaidiwa na jeshi la Marekani. Mimi ni Emmanuel Chilimo, Facebook na Instagram napatikana kama imadboss_tz. Mwandishi wa makala haya ni Hilal Kanal. Instagram anapatikana kwa jina hilo hilo, Hilal Kanal. Karibu. Zipo simulizi mbalimbali zilizoelezea maisha ya rais huyu ambaye dunia nzima inamtambua kama kiongozi dikteta. Miongoni mwa simulizi hizo ni zile zinazohusu maisha yake kabla ya kuwa rais wa Iraq, pia maisha yake katika zama za uongozi wake na hadi kukamatwa na kisha kuhukumiwa kifo. Simulizi hizi zimekwenda mbali zaidi kwa kueleza namna alivyonyongwa, na hata video mbalimbali za kunyongwa kwake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Will Baden Weber ni askari wa jeshi la Marekani ambaye alikuwa ni miongoni mwa askari 12 waliopewa jina la The Super 12 na walikuwa na jukumu la kumlinda Saddam Hussein wakati wote wa kesi yake mahakamani. Hii ilikuwa ni baada ya kukamatwa na kushtakiwa katika mahakama ya nchini Iraq. Will Baden Weber ameandika kitabu ambacho ndani yake kuna mambo mengi ya kushangaza. Mwenyewe amekiita kitabu hicho kama The Prisoner in His Palace, His American Guards and What History Left Unsaid, yaani mfungwa ndani ya kasri yake, walinzi wake wa Kimarekani na kile ambacho dunia iliacha kusema. Kitabu hiki nimepata nafasi ya kukipitia. Hakika ndani yake kuna mambo ya kushangaza mno, na pengine inaweza kuwa kinatoa taswira halisi ya maisha ya Rais Saddam Hussein kipindi cha uongozi wake kama rais wa nchi ya Iraq, na inawezekana ikawa ni kinyume kabisa na vile ulimwengu ulivyomchukulia. Kwa uchache sana, leo nitakueleza mambo yaliyosimuliwa ndani ya kitabu hiki, The Prisoner in His Palace, His American Guards and What History Left Unsaid. Mwandishi anaamini kabisa ni miongoni mwa mambo ambayo ulimwengu haukuwa ukiyajua na yalikuwa yanamhusu Rais Saddam Hussein. Na haya ni yale yaliyotokea katika kipindi chote ambacho alikuwa kizuizini chini ya mikono ya kikosi hiki cha The Super 12. Wanajeshi 12 waliokuwa wametumiwa kumlinda Saddam Hussein hawakuwa tu rafiki bora zaidi wa Saddam Hussein, bali pia ni rafiki zake wa mwisho aliokuwa nao. Wanajeshi hawa walichaguliwa kutoka miongoni mwa polisi 551 wa kampuni ya kikosi cha polisi ambao walikuwa na Saddam hadi muda wake wa mwisho. Baden Weber anaanza kwa kukiri kwamba wakati alipomkabidhi Saddam Hussein kwa wale waliokuwa wanakaribia kumnyonga, wanajeshi wote 12 waliokuwa wanamlinda walitokwa na machozi. Baden Weber anamnukuu mmoja wa wanajeshi wenzake Adam Rogerson akisema, "Hatukuwahi kumwona Saddam Hussein kama muuaji katili, alionekana kama babu yetu." Siku za mwisho za maisha yake Saddam Hussein aliishi gerezani Iraq akisikiliza nyimbo za mwanamuziki wa Marekani Mary J. Blige. Alipenda kuendesha baiskeli yake ya mazoezi ya mwili ambayo alikuwa akiita Pony. Baden Weber aliandika kwamba katika siku zake za mwisho mienendo na tabia zake kwa watu wale ilikuwa ni ya adabu sana, na hakuonesha kwamba aliwahi kuwa kiongozi katili sana wakati wa utawala wake. Saddam Hussein alikuwa ni mwangalifu sana kuhusu chakula chake na alikuwa anatengeneza kifungua kinywa chake kwa awamu. Kwanza mayai ya kukaangwa, keki na mwisho alikuwa anapenda sana kutengeneza matunda. Na iwapo mayai ya kukaangwa yalionekana kukatika katika vipande, basi alikuwa anakataa kuyala kabisa. Baden Weber anakumbuka kwamba wakati mmoja Saddam Hussein alieleza ukatili uliofanywa na mtoto wake wa kiume aitwaye Uday ambao ulimuudhi sana Saddam. Mwenyewe aliwahi kueleza kile kilichotokea kwamba Uday alikuwa amefyatua risasi kwenye umati wa watu waliokuwa katika sherehe. Watu wengi waliuawa na wengine wengi walijeruhiwa. Saddam alikasirika sana kutokana na hilo, kiasi kwamba aliagiza magari yote ya Uday yateketezwe kwa moto. Na kipindi hicho Saddam mwenyewe alicheka wakati anasimulia kile kitendo ambacho alikifanya cha kuchoma magari ya mtoto wake, magari ya gharama kubwa mno kama vile Rolls Royce na Ferrari. Alisema alishuhudia miale ya moto ikitoka kwenye magari hayo kipindi yanateketea. Siku moja mwanajeshi wa Marekani aliyehusika katika ulinzi wa Saddam alifiwa na kaka yake, na alipomweleza, Saddam alimkumbatia na akamwambia, "Kuanzia leo unichukulie kama kaka yako." Kwenye kitabu hicho inaelezwa kwamba urafiki uliendelea kushamiri baina ya Saddam Hussein na walinzi hao 12 waliokuwa wakimlinda, ingawa walikuwa na maagizo ya wazi ya kutojaribu kuwa karibu na Saddam Hussein kabisa. Baden Wepa ameandika kwamba hatukumpatia Saddam Hussein zaidi ya alichostahili, lakini hatukumuumiza kwa utu wake. Baden Wepa anaandika, lengo la haya yote ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya gereza yafanane na ya ofisi ya kiongozi wa serikali mwenye hadhi ya Saddam. Mara tu alipoingia kwenye chumba hicho kwa mara ya kwanza, askari alikimbia haraka haraka mezani na kuweza kufuta vumbi. Saddam aliiona ishara hii na kutabasamu wakati akikaa kwenye kiti. Baden Wepa anafafanua ya kwamba askari walijaribu kwa uwezo wao kumfanya Saddam awe na furaha. Kwa upande wa Saddam, yeye alikuwa anacheka na kutaniana na kufanya mazingira hayo kuwa ya furaha wakati wote. Kila wakati Saddam Hussein alipopata nafasi, alikuwa akiwaomba askari kumlinda pamoja na familia yake. Sehemu iliyowashangaza wengi kwenye kitabu hiki ni ile ambayo inaelezwa kuwa askari hao waliomboleza kifo cha Saddam Hussein wakati akichukuliwa kama adui wakubwa wa Marekani. Adam Rogerson, mmoja wa askari hawa, alimweleza Will Baden Wepa kwamba baada ya Saddam kunyongwa, tuliona kama tumemsaliti, tulijiona kama sie ndio wauaji wake, tulijiona tumemuua mtu ambaye alikuwa karibu yetu. Baada ya Saddam Hussein kunyongwa, mwili wake ulitolewa nje, walimtemea mate na kumdhihaki. Na baada ya tukio hili, mmoja wa askari hawa 12 alijiuzulu nafasi yake ndani ya jeshi la Marekani baada ya Saddam Hussein kunyongwa. Saddam alikuwa ana matumaini mpaka siku zake za mwisho kwamba asingenyongwa. Disemba 30 mwaka 2006, Saddam Hussein aliamshwa alfajiri ya saa 9 usiku, akaambiwa kwamba anakwenda kunyongwa muda mfupi ujao. Baada ya kupokea ujumbe huo, alioga taratibu na kujiandaa kwa ajili ya kunyongwa. Hofu ya Saddam Hussein wakati huo ilikuwa ni je, askari wale 12 walikuwa wamelala? Lakini alipoona wako macho alifarijika mno. Dakika chache kabla ya kunyongwa, Saddam alimuita Steve Hutchinson, huyu ambaye amejiuzulu baada ya Saddam Hussein kunyongwa, aliyekuwa nje ya selo yake na kumpatia saa yake aina ya Raymond Weil. Hutchinson alipotaka kukataa, Saddam Hussein alimlazimisha kuipokea. Hutchinson anasema kwamba hadi hii leo saa hiyo inafanya kazi hadi hii leo huko Georgia.